Jahmby, nilimeet 206.
2006, bro, mlimeet naye wapi?
Two, Jahmby hata ni mtu alikuja kuintroduce ye kwangu.
Mhm. Aha.
Juu alikuwa anataka kulearn kuwa DJ.
Mhm.
Huo ndio mtu alikuja akaniambia shika huyo mrembo mkono, anataka kujua
Mhm. Uko kwa DJ.
kwa DJ na ku MC pia.
Aha. Mhm.
So si ndio akaanza kuniexplainia. Juu hata sikuwa najua hiyo condition alikuwa nayo.
Ukweli.
Hiyo ndio akaanza kuniexplainia.
Mhm.
Alafu ikakuwa lazima afanyagwe surgery kila mwezi.
Mm.
Akiwa kwa menses zake juu ndio lungs zake zilikuwa zina collapse.
Mm.
Just mkuje mcross hivi Jahmby mlikuwa hamwezi patana tena. Alikuwa wale watu sijui naweza sema ni hot tempered ama alikuwa mkicrossiana tu kidogo tu hivi ni hivyo.
True that. Mm. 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 Mm.
Just you and Jahmby ni hivyo.
Mm. Meet Selector Technix 2009.
Back in the days.
Noma sana, huyo ni Technix anatuchezea hapo. Mimi ni Girl Child Representative Qtee alongside.
Uncle Bensu.
Ndio hiyo sasa, na pia Ronix ako in the building, Duke ako area bado, lakini nataka tubonge na Technix kiasi mazee, because we are paying tribute to Fire Mama Jahmby, our lioness, au sio?
Yaba.
Selector Technix, ulimeet Jahmby mwaka gani kaka?
Niaje? Ah, poa sana Qtee.
Uko fiti? Long time.
Niko poa.
Wewe niko na vita na yeye lakini sawa. Ehe.
Vita inatokea.
Wewe wacha, wewe vita tutaipiga baadaye. Umepotea, umelost. Unakuwaga mpole.
Niko tu.
Unakuwaga mpole.
I'm all over the place.
Anakuwaga mpole until aguze machine.
Huyu na unajua ni left handed. Huyu ni lefty by the way.
I think he's the only left-handed DJ that I know actually. Sidhani kuna ma DJ wengi ma lefty.
Hata mimi sijui mwingine, najua tu Technics peke yake.
Very, very rare.
Very rare, eh?
Yeah.
Watu wote wako left handed, wacha tu tuache.
Wewe unajua watu wangapi wenye wako lefty?
Lefty I know five people, but si ma DJ.
Kuna Unye, kuna Technix.
Kuna Unye, kuna Technix, kuna Obama, kuna Shatta Bway.
Ehe.
Nani mwingine? Huyo nimesahau mwingine, but I know.
Ah, huyu mwingine anakuwaga OCPD.
Wewe, because of time, Selector Technix, eh? Ulimeet Jahmby mwaka gani?
Jahmby, nilimeet 206.
2006, bro. Mlimeet naye wapi?
Two, Jahmby hata ni mtu alikuja kuintroduce ye kwangu.
Mhm. Aha.
Juu alikuwa anataka kulearn kuwa DJ.
Mhm.
Huo ndio mtu alikuja akaniambia shika huyo mrembo mkono, anataka kujua
Mhm. Uko kwa DJ.
kwa DJ na ku MC pia.
Aha. Aha.
So ni mtu alikuja akaniintroduce kwa Jahmby.
Mhm.
Alafu Jahmby akaenroll. Hiyo time nilikuwa Black Supremacy.
Mhm.
Black
So mimi ndio nilikuwa
Yes.
Supremacy sana.
Gatita wa hiyo academy.
Mm. Mhm.
So nikakuja nikaambiwa huu mrembo anaitwa hivi na hivi na hivi.
Mhm. Mhm.
So nimshikilie.
Mshikilie.
So hapo ndio ukaanza kumfundisha u DJ ama ukamwambia kwanza Alan,
Then from
Nikamfundisha
Mhm.
aone Alan.
u-DJ.
Eh.
Hata alimaliza kozi u-DJ.
Alafu
Ah.
Lakini akafika mahali
eh. Mm.
akakuwa anapenda sana kuongea kwa microphone.
Eh.
Nikamwambia why not try pia ku MC?
The microphone. Mm.
So hata akaachana nioka hiyo story ya ku DJ na
Kazi ya DJ.
Akaona hii haibambi.
amemaliza mpaka course.
Eh. But hiyo time hakuwa ameingia kwanza kwa radio, si ndio? Hiyo time tumkimeet 2006 alikuwa kwa radio?
Yeah, but tukimeet alikuwa Metro.
Alikuwa ashaingia already, eh?
Alikuwa KBC.
Eh. So ukamwambia shika mic, anza kufanya mambo. Lakini
Alafu sasa nikakuwa na mguide on what to do.
So kutoka 2006 hadi saa hizi mmepiga tu reggae na Jahmby.
Nimekuwa na Jahmby all that long.
How has the journey been, Technix?
Imekuwa poa.
Mhm.
Na experiences ni mingi.
Mhm.
Hata siku nyingine tulikuwa naye tukiongea tukisema yafaa tukae chini tuandike kitabu juu.
Mm. Haki ya nani bana? Hii nayo hiyo ni kitabu za kupeana, eh?
Juu tuko na story mingi sana mimi na yeye.
Unajua sasa I think hawa ndio sasa waanzilishi.
Mm. Mwanzilishi wenyewe.
Makaunti mlianza kutembea makaunti lini?
Mhm.
County.
Mm.
Sijui ni 2014 hapo hivyo I think.
2014 ndo mlianza sasa kupiga county to county reggae.
15. Although hazikuwa na impact vile.
Mhm.
Hata saa ingine ungeenda tu show kwanza washindwa.
Mhm. Mhm.
Utaweza kurudi hata Nairobi.
I know.
Na pia saa ingine mnaenda
Saa ingine unaenda hata show
Mm.
hamlipwi.
inakataa.
Mm.
Saa ingine unaenda hata ule mtu alikuwa amekuhost tena amepotea.
Ama hata manager anasema
Ni wewe sasa uanze kutafuta utarudi aje mtaani.
Mm. Mm.
So imekuwa noma.
Mm. Kama ile story ya Coast, mlienda Coast mkatokwa, by the way mlirudingi aje? So mkitokwa na msee mnarudingi aje? Actually mkitokwa na mtu mlikuwa mnarudi aje, bro?
Hiyo kwanza acoustic ilikuwa experience noma sana. Juu hata kuna msee tu Alitokea tu from nowhere, ndio asikia kago tu anakamigi through in special ways.
Uh-huh.
Msa alitokea tu akatupea lift na gari yake.
Mm.
Mpaka Nairobi.
Na tulikuwa stranded. Ni either upigie mtu wako huku home akubukie basi urudi.
Uh-huh. Uh-huh.
Juu promoter amepotea.
Sasa huu mtu wa kuwapea lift.
Na hata hujui utamtoa wapi. Umeng'ang'ana kucheza mziki huko asubuhi, promoter umuoni.
Uh-huh.
Okay.
Alijua hii ingia kwa desk tu huko utaniona tena.
Uh-huh.
Yeye ashafikisha mzigo yake.
Mhm.
So nyie hata kufika Mtito hakuna kitu hata ya kumaje. Mwenye gari anashuka, je, mnabaki tu.
Hapana, huo msee by the way alitubeba, alikuwa msee mpoa sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Juu alifanya tu vitu mingi sana along the way ndio tukuje tufike Nairobi.
Kuna ka story hapo, eh? But ni nini unaweza sema, like unataka upick zile memories zenye unaweza sema zina stand out na Jahmby? I want you to pick yani zile memorable moments, tupatie at least hata kaa tatu, Technix, eh? Zile zenye unaweza sema wa hiyo nayo ilikuwa noma, tupatie, bro.
Ya Jahmby.
Mm.
Naweza sema moja vile alikuwa huko US.
Mm. Mhm.
Hata wewe pia ni witness juu pia
Eh, najua nimekuwa hapo kwa hiyo journey, eh?
Jahmby angekuwa worried sana about mimi.
Eh.
Apige simu, ako concerned naendelea aje.
Mm. Mhm.
Na amestand pia na mimi vitu mingi sana.
True. Vitu mob sana, I know. Mm. Na unaweza sema umetupea moja, Technix.
Unataka nikupe ngapi?
Ah, nipatie highlights za Jahmby na wewe wazee, Technix.
Mbili tatu.
Usinifichie story, usinifichie white. Mimi nazijua basi siwezi ziongelelea. Nataka wewe utuambie wewe.
Na pia
Mm.
tukiperform na yeye naweza sema chemistry yangu pia mimi na yeye imekuwa so strong.
Mhm. Mm. Mhm.
Mpaka ukiingia hivi mahali upate Jahmby ukose, huwezi kosa Technix, ama ukipata Technix pia huwezi
Mm. Ukweli? Mm.
Huwezi kosa Jahmby.
kosa Jahmby.
Mm. Na nilikuwa napenda
So pia amejituma pia hiyo pande na amekuwa one of the best female MCs
Mm. Ever. Mm.
juu currently sijui kama yani kuna mtu alikuwa anaweza nini fikia Jahmby hiyo level.
Mhm. Kufika hiyo level, ukweli by the way. Eh.
Watagrow tu labda watafika, lakini bado.
Mm. Mm. Bado.
As at now,
Gonjeka alikuambia directly, akakwambia, Luambo, unajua alikuwa anakuita Luambo, alikwambia Luambo hapa ni ngori, ama aliplay ile strong ya kasonge sana? Aliwahi kuambia ile time ya kwanza, ile time ya kwanza alianza kukohoa, unakumbuka ile time alianza kukohoa ndio akaenda hosi?
Time gani? Hii ndio kuja ende OC America.
Yes.
Si alikuwa ananiambia tu.
Mm.
Although pia ungeangalia tu, unajua pia ukiwa close na mtu unaangalia mpaka unamuuliza, na unakohoa
Mm.
Rada.
sana.
Unakohoa sana. Mm.
So si ndio akaanza kuniexplainia. Juu hata sikuwa najua hiyo condition alikuwa nayo.
Ukweli.
Ndio akaanza kuniexplainia.
Mm.
Alafu ikakuwa lazima afanyagwe surgery kila mwezi.
Mm.
Akiwa kwa menses zake juu ndio lungs zake zilikuwa zina collapse.
Mm.
So kila mwezi angeenda OC juu kuna maji ilikuwa inaingia kwa lungs, lazima ingedrainiwa itolewe ndio aache kukohoa.
Mm. Mm. Itolewe. Mm. Mm.
So yani imekuwa noma hivyo.
Mhm. We, na jina Luambo ilitoka wapi? Jahmby ndo alikupea jina Luambo? Nani alikupatia hii jina Luambo wewe? Cheki vile amecheka.
Luambo ni sijui, alikuwa anasema mimi ni unique in my own way.
Mhm.
So hiyo Luambo hata sijui ni ile huko Lingala ama ndiye alinipea jina na amekuwa akiniitaga tu hivyo.
But yeye ndo alikupatia hiyo nickname, eh? Unajua alikuwa na nickname all the time.
Na ni show gani mshaipiga na Jahmby ile mlipiga mpaka wewe mwenyewe hujai sahau, unasema gani nayo tulimasha?
Mm.
Sure.
Mm.
Hii ni mob.
Kuna moja tu ina stand out, hakuwezi kosa.
Kibao, bro.
Ni mob.
Watu wapiga show.
Hata juzi, by the way juzi tulikuwa show fulani huko Meru.
Mhm.
Ilikuwa ya tona ya ball.
Mhm.
Hiyo time bado Jahmby alikuwa mgonjwa sana.
Mm. Mhm.
Mpaka nikamuuliza, utamanage kuperform kweli?
Mhm.
Na kwanza aliperform mpaka na band.
Mm.
Ndio turudi tena tucheze naye kama DJ na MC.
Mhm.
Kwanza aliimba na band, alikuwa na band.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikamuuliza, utakuwa na energy ya kustand all that long kwa stage?
Mhm.
Like 2 to 3 hours.
Mhm.
Akaniambia, oh, usiworry.
Tapiga tu.
Tapiga tu.
Mhm.
Na tuliipiga kwanza nilikuwa niko na wasiwasi lakini tuliipiga ikakuwa noma sana.
Mhm.
Juzi juzi tu, I think hii mwaka tu.
Mm. Na unaweza sema ni zile characters gani za Jahmby zina stand out yani kwako, like unaweza pick useme ABCD, like ni characters gani zina stand out na Jahmby from you?
Jahmby naweza sema
Mm.
Ukiwa tu mtrue kwake, mlikuwa mnaweza get along. Lakini saa just mkuje mcross hivi Jahmby, mlikuwa hamwezi patana tena.
Mm. Mm.
Alikuwa wale watu sijui naweza sema ni hot tempered ama alikuwa mkicrossiana tu kidogo tu hivi ni hivyo.
True that. Mm. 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 Mm.
Just you and Jahmby ni hivyo.
Mm.
Kwa hata mimi nilikuwa na siku nyingine nilikuwa namwambia, unajua Jahmby, kwa wale watu wote tuseme umefanya job nao, mimi ndio nimestand.
But then ni wewe peke yake.
I am the last, last man
Man.
Last man standing.
standing. Wale wote.
Eh.
Na mimi kitu inanisaidia
Ni nini ulikuwa unafanya different?
Mm.
sikuwaga nabishana na yeye.
Mm.
Saa ingine hata tungeargue vitu mbili tatu, lakini mimi nilikuwa nishamuelewa na nikajua vile nitakuwaga na deal na yeye.
Eh. Mm. Umetii, ulikuwa umetii tu yani, unasema ni sawa tukatambe tu venye inaenda eh.
Ulikuwa ushamlearn ukajua
Alafu sasa vile mi niko
Mhm. Mhm.
sikuwagi mtu wa story mingi.
mambo mingi.
Mm.
Hata mtu anaweza nikatia tu na nitaachana tu na yeye.
Mm, kweli, true that.
Sio kaa Benzu.
Ati utaanza kuongea hapo, mimi sinake hizo, utanikatia tu na nitaachana tu na
Eh, true that. Mhm.
Yeah.
yeye. So I think hiyo ndio kitu imenisaidia sana.
Mhm. What will you miss about Jahmby the most?
Jahmby nitamiss tu ye person kama my personal MC.
Mhm. Mhm.
Juu pia hiyo gap ameacha pia ni bigi.
Eh, ni bigi bro, ni bigi, ni noma.
Ni bigi kuireplace, sio rahisi.
Mhm.
Hata kama utapata replacement yake huko mbele, unajua sana ni kama una mentor mtu akuje kufikia level alikuwa amefikia.
Mm. Mhm. True that. Ni noma tena sana. Na burial ina take place on Friday, right?
Burial iko Friday, this Friday.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna church service.
Leo kuna meeting kwanza, I think All Saints Cathedral.
Leo
Kuna meeting All Saints Cathedral.
yeah.
Kuna regi.
Tunapatana All Saints Cathedral kwanza at 5 p.m., 5 to 8 p.m. And then from there Technix.
Kesho kuna
Bado umeruka
Leo.
oh, leo.
Quiver. Mhm.
Leo tukitoka hapo tunaenda Quiver. Kuna show in honor ya Jahmby.
Ehe. Mhm. Yes.
Itakuwa pale Quiver Thika Road, opposite Garden City.
Quiver Thika Road, ehe. Mhm.
Na kiingilio ni 500.
Na hiyo 500 inaenda directly kwa paybill.
Hiyo 500 inakuwa channel
Directly kwa paybill number, ehe.
Wase wanalipa kwa paybill ndio waingie.
Mhm. Mhm.
itakuwa imewekwa tu hapo kwa mlango, ukikuja unalipa. So inaingia tu hapo, unaonyesha message, then uko good to go.
Mhm. Mhm. Na hiyo na watu wana channel hapo, by the way, hiyo paybill number ni 600 100. Alafu pia hapo kwenye account number unaweka 242424 in case you want to support that cause, au sio?
Yes.
Hapo nimekuambia paybill number ni 600 100, alafu kumbuka account number hapo ni 242424, au sio?
Kabisa.
Then kesho kuna church service.
So kitu naweza sema kwanza watu wakujia dance ya leo.
Mhm. Dance ya leo
To celebrate
Dance dance.
to celebrate Jahmby.
Jahmby in a unique way. Maselector wote wa reggae, pia kuna maartist watakuwa wana perform kama at the band Gravity itakuwa hapo.
Mm. True that.
So watu watokee tu hapo hivyo.
Mhm. Mhm.
Tuone Jahmby in a special way.
Mhm.
Alafu kesho kuna church service pale Nairobi Chapel from 10.
Mhm. Yes. Nairobi Chapel. From 10 a.m.
From 10.
Mhm.
Ule anaweza make akuja hapo hivyo.
Apitie pia. Mhm.
Alafu Friday ndio burial.
Yes.
Burial itakuwa pale Lang'ata Cemetery.
Mhm.
Pia from 10.
Mm.
So kama unaweza tokea pia ukuje.
Mhm. True that.
Itakuwa aita.
Kuje tuzindikishe Jahmby.
Hapo sawa kabisa. Au sio?